Na mtazamaji, kutokea hapa maeneo ya Village California, kulikuwa na seminar naweza nikaita hivyo, ama mkutano ambao unahusisha wadau tofauti tofauti wa masuala ya kimaendeleo. NGO walikuwa wanajadili masuala mazima ya kuhusu namna gani unaweza kukaa kijana na ukawa CEO, kwa maana ya kujitafuta, njia zipi ni bora ambazo ukazitumia pia ukaa na wewe CEO. Pembeni yangu hapa niko na founder na naweza kusema ndio mwenye jambo lake. Kiongozi, habari yako?
Asante, habari za kwako?
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Josephat Shimo ndo mkurugenzi wa YES, taasisi ambayo inajihusisha masuala ya kukuza vijana in terms of kuwatafuta potential zao na kuziendeleza ili baadaye zije ziwasaidie katika biashara na jamii kwa ujumla.
Tukio limeonekana limefanikisha sana, wadau wamejitokeza kwa wingi sana. Pengine vile ambavyo ulitegemea imefanikiwa, ama unaona kuna namna fulani mambo bado hayajaenda sawa?
Nashukuru sana. Of course lengo lilikuwa ni kufikisha watu 20, lakini ukiangalia hapa tumezidi zaidi ya watu 20. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumekuwa wengi na lengo limetimia ambalo tulikuwa tumelipanga.
Ipi elimu hasa ambayo leo mlilenga, kwa sababu umesema ni kwa mara ya kwanza, lengo la elimu hasa ambayo ulitaka uipeleke kwa jamii na kwa watu ambao wamehudhuria hapa imewafikia, na ilikuwa ni aina ipi hasa?
Okay, basically tulitaka watu wapate elimu ya namna gani ya kuweza kuendelesha biashara zako. Biashara unajua nyingi zinaanzishwa na kufa. Kwa hiyo lazima uweze kupata maarifa sahihi kutoka kwa watu ambao wameshafanya biashara. Kwa hiyo leo tumepata maarifa namna gani ya kuweza kusimamia biashara kimkakati na kuweza kuikuza in terms of marketing, in terms of HR operations. Lakini pia tukaona ni huwezi kufanya biashara bila kuwa na legal compliances. Kwa hiyo tukasema angalau tuwe na watu ambao wana uzoefu na wanafanya issues za legal compliances. Kwa hiyo wamejifunza namna gani ya kucomply in terms kwenye biashara yako. Huwezi kuwa CEO alafu uweze kujua compliances. Kwa lazima uwe CEO uweze kujua kwamba niweze kampuni yangu iweze kukua, lazima niweze kucomply kwenye mambo ya kikodi, mambo ya kisheria, mambo ya kijamii na kila kitu. Lakini cha mwisho, biashara lazima iendelee. Sio leo nakufa alafu biashara yenyewe inakufa. Kwa hiyo ni lazima tuwe na watu ambao wanaweza kujua kwamba biashara yangu ikisimama isife, iendelee. Sasa huwezi kuendeleza biashara kama una maarifa sahihi. Ndio siku ambayo tuliamua watu tuje tupate hayo maarifa. Maarifa sio ya darasani, kwa watu ambao wanafanya na vinaonekana.
Hongera sana.
Asante sana.
Pembeni uko na wazungumzaji alikuwa naweza nikasema hivyo. Sisi tuanze upande wa kulia huko ndio kushoto, utamtambulisha pia.
Okay, asante. Kwa upande wangu wa kulia anaitwa Mr. Exaudi Kiwali. Ni mkurugenzi na ni mwekezaji na ni mfanyabiashara pia. Kwa hiyo nadhani sio vibaya ukapata mawili matatu, sitaki kuwa msemaji wake sana. Kwa hiyo unaweza ukapata mawili matatu kutoka kwake. Asante.
Asante. Kiongozi, habari yako?
Njema kabisa, namshukuru Mungu.
Kwema kabisa. Umekuwa ni miongoni mwa wazungumzaji na wachangia mada kwa uzuri kabisa, nimekuona hapa. Kwa machache tu ya kuweza kuzungumza na Watanzania ambao wanakutazama pia, kama mtu ambaye unajaribu kutoa elimu kwa vijana ambao wanaelekea kuwa ma CEO na namna gani ya kuwa bora hasa kwenye maofisi yao na namna ambavyo wakafanya biashara zao zikaenda vizuri pia. Una lipi la kuzungumza nao?
Kwanza hii kitu imekuja vizuri kwangu kwa sababu mimi ni sehemu yangu ya maisha kupenda kudevelop vijana. Kwa hiyo ilikuwa ni opportunity kwangu kuweza kuimpart again knowledge ya mambo maeneo ambayo wasifanye makosa, maeneo ambayo wayaangalie wakati wanawaza kuanza biashara. Kwa hiyo tumeyazungumza vizuri sana, tumeelekezana, naamini wamejifunza, na hakika naamini kutokea mabadiliko, watu watajua mahali gani, nini cha kufanya, nini cha kuavoid usikifanye ili usipotee. Lakini pia kutengeneza mitizamo ambayo nadhani ina affect wengi kuwa na mitizamo ambayo sio sahihi kwenye kuanza haya mambo. Kwa tumeziangalia dhana zote hizo, tumepita kwa kina sana kwenye maeneo mengi, na naamini matokeo yatakuwa mazuri kwa watu ambao wamefuatilia kitu.
Okay, sawa. Kwa uchache tu ama kwa maelezo mafupi tu, kitu gani ambacho kinafanya biashara nyingi siku hizi vijana wanapoanzisha soko zinafeli hasa? Wapi hasa unapopaona hii ndio kia sababu kubwa ambayo inafanya vijana wengi biashara zao zinakuwa zinashindwa kudumu?
Mimi nadhani kukurupuka, kutokutumia muda muda mrefu kufikiria, kutengeneza kitu kwenye hisia, kwenye mawazo kwanza, kuijenga biashara yako kwenye mawazo. Lakini pia ambalo nadhani kubwa ni nadhani kuna kama kadhana fulani hivi ka kuexpect vitu ambavyo sivyo. Unakuwa na very high expectations bila kuinvest. Kumetokea dhana za uvivu, unataka take life easy lakini you expect big results. Na pia wrong perceptions, watu wana mawazo yasiyofaa ambayo pengine sio yanayokwenda tunapotakiwa kwenda, kutokuwa na ari ya kujifunza, tumefunga ndoa na simu hizi za kwa maana ya kuangalia tu social media badala ya kutumia hizi simu kama namna ya kujifunza na vitu vingi. Kwa hiyo kuna mtiririko wa mambo ambayo yanachelewesha watu kufikia kwenye hatima yao.
Watu wafanye research, Watulize kichwa.
Yani kwamba wajifunze. Na swala la kujifunza, lakini kufanya kazi kwa bidii na kuondoa dhana potofu. Kufanya kazi, siri ni kupiga mzigo.
Kazi.
Yeah, kupiga kazi, lakini kujifunza na kuwa na fikra sahihi.
Bila kazi. Asante sana.
Yeah.
Pembeni yangu niko na Lameck, alikuwa pia ni miongoni mwa wazungumzaji na kuonekana pia. Lameck, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Umekuwa ni miongoni mwa wadau wakubwa kabisa ambao mmefanikisha kwenye hili Upcoming CEO Foundation. Wewe pia kama mdau mkubwa una lipi la kuzungumza?
Kubwa zaidi ni vijana kujitoa, kwa sababu ukiwa CEO, ukiwa kijana, tafasiri yake utajenga kundi kubwa sana la vijana ambao wanafanya biashara zao binafsi, na itaenda kusolve tatizo kubwa la ajira ambalo tunafesi kama Tanzania. Kwa upcoming CEO tuna encourage sana, kwa maana ukianza CEO ukiwa kijana una nafasi kubwa ya kuwa mfanyabiashara mkubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.